Karibu mtazamaji wa TBC1, na hapa tulipo ni Dodoma katika mji mkuu wa serikali Mtumba hapa, ambapo tupo katika ofisi ya Wizara ya Katiba na Sheria, ambapo siku hii ya leo hapa pamefanyika mazoezi matatu makubwa. Zoezi la kwanza likiwa ni la ukabidhiji wa ofisi, ambapo tumeshuhudia Profesa Palamagamba Kabudi ameweza kukabidhi ofisi kwa Dr. Damas Ndumbaro katika ofisi hii ya Katiba na Sheria. Ila sambamba na hilo pia tunakwenda kushuhudia pia utiaji wa saini ya hati ya makubaliano kati ya Wizara ya Katiba na Sheria pamoja na Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS, ambapo mambo mengi yatakwenda kufanyika hapa, na lengo la utiaji saini wa hati hiyo ya makubaliano ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kutekeleza huduma za kisheria kwa wananchi wa Tanzania katika maeneo mbalimbali hapa nchini, vijijini, lakini pia na maeneo ya mijini, ili kutambua haki na namna ambavyo wanaweza kupata utaratibu zote hizo, kufahamu yale ambayo yanahusu kisheria. Utakumbuka pia katika wizara hii ya Katiba na Sheria pia kuna kampeni ambayo inafanywa, kampeni ya Mama Samia Legal Aids, ambayo inajikita kuhakikisha kwamba inawasaidia wananchi kuwapa elimu mbalimbali juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia, masuala pia ya migogoro ya ardhi na usuluhishi wake, pamoja na masuala mazima ya mirathi. Ni moja kati ya majukumu ambayo yanafanywa katika kampeni hiyo, na Wizara ya Sheria na Katiba imekuwa ikisimama vyema kuhakikisha kwamba inashughulika na masuala hayo ambayo yamekuwa yanaigusa jamii, hasa makundi ya wanawake pamoja na watoto ambao mara nyingi wamekuwa wakipatiwa huduma hizo, na pia Watanzania ambao wanakuwa hawana ule uwezo wa kuweza kukidhi mambo haya ambayo pengine wanahitaji masuala kama hayo ya haki kuweza kusaidiwa kisheria, na wao waweze kushinda pengine kesi zao ambazo zinakuwa zinawakabili. Kwa hivyo kama unavyotazama hapo tayari muda si mrefu atakwenda kutia saini ya hati hiyo ya makubaliano kuhusiana na utekelezaji wa huduma hizo za kisheria ambapo zitakuwa zikiendelea. Na hapa pia tutapata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi wa huduma za masuala ya kisheria Esther Msambazi, ambaye pia atatupitisha pengine kwa mawili matatu nini ambacho amekiona mpaka waje kufanya jambo kama hili kubwa kabisa, kuhakikisha kwamba jamii inakwenda kupata huduma hii bure kabisa katika nchi nzima. Na kampeni ambayo wizara inaifanya, kumbuka, inakwenda kwa miaka mitatu tangu mwaka 2023 mpaka mwaka 2026 itakuwa ikifanyika. Lengo ni moja tu, kuwasaidia Watanzania katika huduma hizi za kisheria. Nini ambacho kimeonekana mpaka wizara imeamua kuja na jambo hilo na kushirikisha chama hicho cha wanasheria Tanganyika? Hapo tunaona nyaraka hizo tayari zoezi hilo limeweza kukamilika na kufanyika vizuri na wanakabidhiana basi nyaraka zile kuhakikisha kwamba jambo hili limekwenda kwa uzuri kweli kweli. Sawa. Na hapa pia nipo na mkurugenzi wa huduma za msaada wa kisheria Esther Msambazi. Kwa ufupi sana, pengine mkurugenzi, kama wizara mmetazama nini na kuja na jambo hili? Haya, sawa, tusikie neno kidogo hapa, alafu tutaendelea pia kufahamu vitu vingine ambavyo vinakuwa vikiendelea hapo.
Wizara ya Katiba na Sheria. Tutakuwa na mambo machache tu ya kuzungumza kama shukurani kwa ajili ya tukio la siku ya leo. Kwanza naomba nitoe shukurani za dhati sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuamini wanasheria wetu, kiwemo na wewe ambaye ni wakili wetu pia kuweza kuendelea kuaminiwa na kupewa wizara za kuongoza. Kwa hiyo hongereni na tunamshukuru kwa hilo. Lakini pia kama Chama cha Wanasheria wa Tanganyika tunashukuru sana serikali pamoja na Wizara ya Katiba cha kwamba umma wa Watanzania unapata haki, umma wa Watanzania unapata amani, umma wa Watanzania wanafurahia haki zao za msingi za haki za binadamu. Lakini pia kwa niaba ya Chama cha Wanasheria wa Tanganyika tunazidi kushukuru serikali, lakini pia na kuipongeza kwa maboresho makubwa ambayo mfano imeweza kufanya kwenye mahakama. Lakini changamoto iliyopo kwenye masuala ya kidijitali, changamoto iliyopo sisi TLS kama wadau wakubwa wa mahakama, bado tuna changamoto kubwa ya uboreshaji wa mifumo yetu ya kidijitali ambayo ingeweza ikawasaidia Watanzania, kwa maana ya kwamba mfano Kama wizara ingeweza ikaamua ikawezesha ofisi za TLS kwenye mifumo ya kidijitali, wananchi walioko kule kwenye mikoa 21 ambapo tuna ofisi pengine wangekuwa wanapata haki kwa muda mfupi, lakini pia wasingekuwa wanapata gharama zozote za kulipia nauli au wasingekuwa wanapata gharama zozote za kuweza kutumia fedha na kuacha familia zao au na kuacha kazi zao za maendeleo kwenda kutafuta mahakama zilipo. Kwa maana ya kwamba mfano kama tungekuwa na vifaa vya kisasa ambavyo vinawawezesha wananchi, siku hizi mahakama inaendesha kesi kwa njia ya mtandao. Wale wananchi wa kule kwenye mikoa ambapo ofisi za TLS zilipo wangekuwa na uwezo wa kwenda kwenye zile ofisi, wanawekewa mifumo mizuri, kesi zao zinasikilizwa wakiwa pale pale kwa njia ya mtandao ili kurahisisha maisha ya umma ya Watanzania. Lakini Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa samahani sana, Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, niseme tu kwamba Chama cha Wanasheria wa Tanganyika sio chama cha siasa. Na ninaomba sana hata umma wa Watanzania na wanachama wetu wa TLS waweze kutambua hilo, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ambayo ni sheria imeanzishwa na Bunge, sisi kama wa Tanganyika tunapaswa kutetea maslahi ya mawakili wetu, tunapaswa kuishauri serikali, tunapaswa kushauri Bunge, tunapaswa kushauri mahakama, lakini pia kwa mujibu wa ile section 4 kifungu cha 4E kina wa kulinda na kutetea umma wa Watanzania kwenye mambo yote yanayohusiana na swala la sheria. Sasa kwa maana hiyo sasa sisi hatupaswi kuwa na upande wowote, kwa sababu tunasaidia serikali, tunasaidia mahakama, tunasaidia bunge, tunasaidia wananchi kuhakikisha kwamba wanaishi maisha ya furaha, kwa maana ya kwamba haki zao zizingatiwe, kwa maana ya kwamba masuala ya usawa wa kijinsia yazingatiwe, kwa maana ya kwamba demokrasia na haki za binadamu zizingatiwe. Na ukienda kwenye kifungu cha 8 cha katiba yetu, lengo kuu la serikali ni ustawi wa wananchi. Sasa wananchi hawawezi wakawa na ustawi kama hamna vyombo thabiti vya kuhakikisha kwamba haki zao zinasimamiwa kikamilifu. Kwa hiyo sisi kama chama cha wanasheria tukaona sasa ni vema kuweza kushirikiana na wizara kuhakikisha kwamba umma wa Watanzania wanapata haki zao za msingi. Na Mheshimiwa Waziri, niseme tu pia kwamba sisi kama TLS wanachama wetu wamekuwa wakijitoa mno, na wakati mwingine wamekuwa wakitumia fedha zao za familia katika kuhakikisha kwamba wanatoa msaada wa kisheria. Mfano, wewe unafahamu kesi za mauaji, kesi zile za ugaidi, mawakili wanalipwa shilingi 300,000 na wakati mwingine chini ya shilingi 300,000. Fikiria kesi inaendeshwa ina mashahidi, kesi moja na mashahidi 30 au watuhumiwa 35. Kesi inaendeshwa kwa mwezi mzima. Huyu wakili anasafiri, huyu wakili anapaswa ale, lakini kwa mwezi mzima analipwa shilingi 300,000 au chini ya hayo, ambapo anasimamia kesi ambazo zinahatarisha maisha yake. Kwa hiyo tuna furaha kwamba wewe pia ni mwanachama wetu, lakini pia tunafurahi kwa sababu ya uwezo mkubwa ulionao. Tunaamini utaendelea pia kuangalia mifumo yetu ya sheria ili kuhakikisha kwamba tunaboresha pia maslahi ya mawakili wetu. Lakini sambamba na hilo, kwenye msaada wa kisheria wa Legal Aid, Mama Samia Legal Aid Campaign, ni kwamba tutakuwa na mawakili wetu ambao watakuwa wanasimamia hizo kesi. Nao pia watahitaji kuwezeshwa, kwa maana watahitaji nauli, wakati mwingine watahitaji kula, maana wanashinda mahakamani wakifanya hizo shughuli. Kwa hiyo tunaamini kwamba serikali inaweza ikaliangalia hilo. Lakini mwisho kabisa niendelee kutoa pongezi za dhati za serikali ya awamu ya sita kwa kuona umuhimu wa kuja na kampeni ya msaada wa kisheria kwa wananchi wa Tanzania ili haki zao za msingi ziweze kupatikana.
Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, mbunge, waziri wa Katiba na Sheria, wakuu wa taasisi wote mliopo katika ukumbi huu, wakuu wa idara na vitengo, Madam Vice President wa TLS na timu yote uliyoongozana nayo, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Mheshimiwa Waziri, tukio hili kwetu sisi tumelisubiri Sana litimie, na kama alivyogusia makamu rais, hayo ndio kwa matarajio ya wizara kwamba hatuna sababu zozote ziwazo za kuwa na mvutano baina ya wizara na TLS, kwa sababu wote tunalenga kumhudumia mwananchi, na kama ambavyo ametambua uwepo wa Mama Samia Legal Aid Campaign na uwepo wa sheria mbalimbali zinazozungumzia za haki kwa wananchi, hata wale wasiokuwa na kipato, na kwamba sasa tunashirikiana nao ni milestone muhimu ambayo kwa kweli kwa tunaisubiri. Mheshimiwa Waziri, ni baraka zilizoje kwamba hatua hii inafikiwa na wewe rasmi ukikabidhiwa ofisi, kwa maana ya Mheshimiwa Waziri Kabudi alianza nao na leo unaingia Mheshimiwa Dr. Ndumbaro, unafikia kwenye hatua hii muhimu, na mama amekurejea rejea vizuri hapa. Wewe mwanachama wetu, sio anataka kukuvutia huko huko. Ninaomba kukukumbusha ni waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika hii sekta ya Katiba na Sheria. Mheshimiwa Waziri, kwa kweli halaiki hii inapenda kusikia kutoka kwako neno litakaloandamana na hiki jambo tulilolishuhudia la kusainiwa kwa MOU, ambapo hatimaye utashuhudia au mwenyewe utashiriki kukabidhi kitendea kazi muhimu kama njia moja ya kwenda kushirikiana na wenzetu wa TLS ya kutimiza majukumu kwa umma wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, karibu uzungumze na Watanzania, lakini na halaiki iliyoko hapa na Watanzania wanaotufuatilia kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Karibu Mheshimiwa.
Shukuru Naibu Katibu Mkuu, shukuru DPP, shukuru Makamu wa Rais wa Chama cha Mawakili Tanganyika, Wakili msomi Leticia Ntagazwa, shukuru CEO wa TLS, shukuru Katibu Mtendaji wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, shukuru Katibu Mtendaji wa Tume ya Kurekebisha Sheria, viongozi wote wa TLS pamoja na viongozi wa wizara na waandishi wa habari. Mimi nimekuwa mwanachama wa Tanganyika Law Society kutoka mwaka 1997. Sasa Mheshimiwa Makamu wa Rais, sijui ulikuwa wapi kipindi hicho, na sijawahi kukoma kuwa mwanachama. Kila mwaka nalipia leseni yangu na hata mwaka huu leseni yangu iko hai. Kwa hiyo naijua TLS. Naijua TLS ile, naijua TLS hii. Kwenye TLS, Mheshimiwa Naibu Waziri, hakuna wa kunidanganya. Hapa saizi yangu ni Mary Munisi. Huyu ndio saizi yangu kabisa. Lakini wengine wote hawa itabidi wakae wanisubiri mimi niwasimulie. Tanganyika Law Society ni chama cha kitaaluma, professional association. Wenzake Tanganyika Law Society ni bodi ya wafamasia, bodi ya madaktari, bodi ya mainjinia, chama cha walimu, yani hao ndo wenzake TLS. Tulikwenda hapa katikati hapa, nikitumia lugha ya wanasheria, TLS ili misdirect. Majaji wakisema ulijimisdirect wanajua ni nini. Uliapply sheria lakini wrongly, ndio maana kujimisdirect. Wewe uko busy pale unanukuu vifungu vya sheria, kumbe umeingia chaka kabisa. Kwa TLS iliingia chaka. Ilijibadilisha kutoka kuwa professional association kwa ajili ya mambo yote ambayo Leticia ameyasema na nakubaliana na yeye, ikaenda kuwa A group of activists. Professionalism na activism ni vitu viwili tofauti. Activism wengi tukitumia lugha ya Kiswahili wanakuwa tunawaita wahafidhina, yaani wanaloliamini ndio hilo. Lakini ukiangalia TLS imeanzishwa kwa sheria ya Bunge. Mimi sidhani kama kuna mwanachama yoyote wa TLS alipeleka ule mswada bungeni. Ni wazi ulipelekwa na serikali na ulipelekwa na waziri. Kwa hiyo kuzaliwa kwa TLS kunatokana na serikali. Kuwepo kwa TLS leo kunatokana na serikali, kwa sababu ni sheria ya Bunge na inaangukia kwenye Wizara ya Katiba na Sheria. Sasa ukishalijua hilo, hakuna sababu ya TLS kugombana na serikali. Yatupaswa kushirikiana sana. Huko nyuma, wakati na hudumu kwenye wizara hii, tulikaa na uongozi uliopita, Mariam alikuwepo, tukaongea mpaka tukafika mbele ya Mheshimiwa Rais. Tukaongea mazuri sana pale kwa Mheshimiwa Rais. Matunda yake ndio mkataba wa ushirikiano tuliosaini leo, na lile gari liko pale nje mpya kabisa, 0 kilomita. Lakini mimi niwapeni sifa ya serikali duniani, sio ya Tanzania, serikali yoyote duniani. Hakuna serikali ambayo iko tayari kuvumiliwa kushushiwa hadhi yake. Hakuna serikali, si serikali ya Marekani, si serikali ya Uingereza, si serikali ya China, si serikali ya Tanzania. Matamko au vitendo kutoka TLS ambavyo vinakwenda kuivunjia hadhi serikali ni vigumu kukubalika. Kuna wakati tunaweza tukawaambia kwamba hiki bwana si hatujapenda, lakini kuna wakati tunaweza tukakaa kimya tu tukasubiri, sawa, na sisi tunasubiri kwenye kona fulani tutakutana. Kama TLS mnadhani serikali imekosea, maana serikali sisi tunaongozwa na wanadamu, sisi akina Damas, milango iko wazi. Badala ya kukimbilia kwenye vyombo vya habari mnatoa matamko ya ajabu ajabu, njooni tuongee. Sema bwana Mheshimiwa Waziri, tena wewe mwanachama wetu bwana, mbona serikali hapo mmekosea 1 2 3. Saa nyingine na mimi nitakupa maelezo ambayo wewe hauna. Kwa maelezo yale utakubali na mimi kwamba kumbe hili limekaa sawa. Kwa sababu nchi haiongozwi kwa sheria tu, inaongozwa kwa mambo mengi. Kwa lazima kubalance mzani wote. Kwa ombi langu kubwa kwa TLS, ili mahusiano yetu yaendelee kuwa mazuri, sasa hivi ni mazuri, tuongeze dialogue kati ya serikali na TLS. Na sisi hapa wizarani tuko wazi, tuko wazi, tutaongea, tutajadiliana muda wote. Majadiliano mimi naamini yataendelea kuboresha mahusiano yetu badala ya kubomoa mahusiano yetu. Sio tumekwenda mbele ya Mheshimiwa Rais, tuongea mambo mengi, ikiwemo kumwalika rais kwenye mkutano. Sikufuatilia kama alikuja au vipi, Ni alialikwa. Lakini tukaongea na mambo mengine mazuri tu ya kuisaidia TLS. Mazuri sana. Kama ambavyo vyama vingine professional vinasaidiwa na serikali. Lakini mnayerudisha nyuma juhudi hizo za serikali ni nyinyi wenyewe TLS. Au niseme ni sisi wenyewe TLS, maana na mimi nimo. Kwa niwaombe tuboreshe mahusiano. Nimesema hapo TLS sio chama cha siasa. Sasa ukiona TLS inaongea kauli hiyo hiyo na chama cha siasa, anasema if A produce milk and B produce milk, then A is equal to B. So ndo maana yake kama chama cha siasa kinatoa kauli hii dhidi ya serikali na TLS inakwenda kwenye vyombo vya habari inatoa kauli hiyo hiyo dhidi ya serikali, maana chama cha siasa na TLS wako pamoja. Mimi nadhani kazi yenu ni kuishauri serikali. Na ushauri sio lazima uende kwenye vyombo vya habari, unless unataka kuna mtu akuone kwamba wewe unaishauri serikali. Sasa tuambie huyo anataka wewe akuone ni nani? Lakini ushauri kuniletea mimi nitaupokea na nitaufanyia kazi. Vitu vingine hapa nimesimama hapa, inawezekana lisani yangu hapa imefunguka. Alafu unashika mic unasema Mheshimiwa Waziri, hiyo lisani zipu imeachia. Umenisaidia hapo. Muungwana atapenyeza karatasi, ambia Mheshimiwa Waziri, angalia zipu. Naombe TLS muwe waungwana ili tuendelee kufurahia matunda ya ushirikiano. MOU hii tuifanyie kazi, tuitekeleze, ndio kipimo sasa cha mahusiano yetu. Ndio commitment ya serikali. Kama serikali ina sign, maana imeshakuwa committed. Kusaini MOU ni jambo moja, kutekeleza ni jambo. Kutekeleza inataka dhamira ya dhati ya pande zote mbili. Dhamira hiyo iwepo na ionekane kama ipo. Tuna msaada wa kisheria Mama Samia Legal Aid Campaign. Sasa hivi tumekwenda mikoa 11. Tunatamani twende kwa kasi tumalize mikoa yote. TLS ni sehemu muhimu katika msaada huu. Sehemu muhimu sana. Maeneo kadhaa tulipopita, wanachama wa TLS wameshiriki vizuri. Kwenye hilo niwapongezeni sana. Niwaombe tuendelee kushirikiana. Tuendelee kushirikiana kuwasaidia Watanzania wapate elimu ya kisheria, wapate msaada wa kisheria. Wanachama wa TLS tusiwe sababu ya kuleta migogoro. Kwenye hilo tutaomba sana muongee na wanachama wenu. Tusaidie kufikisha salamu hizi, tutashirikiana vizuri na TLS ili kutenda haki. Tuna mengi ya kushirikiana. Tuna mengi sana ya kushirikiana. Kwa mujibu wa MOU hii, milango sasa imefunguka zaidi. Ni sisi tu kuona kwamba tunakwenda mbele kiasi gani. Ila niseme wazi, kama kuna kitu ambacho serikali haipendi kabisa ni yale matamko ya kukurupuka kutoka TLS. Hiyo nalisema kabisa kwa sababu mimi na advantage, niko serikalini lakini niko mwanachama. Kwa hiyo najua nini kinaendelea kule TLS na najua nini kiko huko serikalini. Yale matamko ya kukurupuka hayafurahishi machoni kwa serikali. Tukae tuweze kumaliza. Pamoja na MOU hii, jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Naibu Waziri amelisema, Katibu Mkuu amelisema, ni makabidhiano ya gari.
Nimeona gari liko pale nje nzuri kweli kweli. Nikimwangalia Mariam naona ashaanza kunenepa kwa ajili ya gari lile. Mariam ni one of the seasoned employee wa TLS. Amekuwa TLS kwa muda mrefu sana, toka akiwa binti mdogo mpaka sasa. Gari lile lina namba STN. STN maana yake ni mali ya serikali. Kwa mahusiano yetu tunawakabidhi mlitumie liweze kusaidia shughuli mbalimbali za TLS, lakini bado inabakia kuwa mali ya serikali, na si dhambi, kwa sababu vyama vingine professional kama nyinyi, kama chama engineer, wazee wanatumia hizi ST kila siku. Sasa huu ni mwanzo tu, mashirikiano yakiwa mazuri, na nyinyi mtakuwa kama vyama vingine ambavyo ni professional. Huu sio upendeleo. Hivi ndivyo serikali inadili na vyama ambavyo ni professional association. Kwa hiyo tutumie gari hilo vizuri, tulitunze, tuone tija ya gari hilo, tuone likipambana kwenye misaada ya kisheria, tuone likitenda haki na kuboresha shughuli za TLS, ili baada ya hapo tufikirie kufanya makubwa zaidi. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na kikumbuka kile kikao tulikifanya Ikulu, na baada ya kile kikao muda mfupi mimi nikabadilishwa wizara. Tuliongea mambo ya serikali kuisaidia TLS. Leo Mheshimiwa Rais ameruhusu mkataba usainiwe, ametoa na gari. Ni rais mwenye mapenzi na watu wake ikiwemo wanachama wa TLS. Hivyo basi nihitimishe kwa kusema nawashukuru sana wote, na tuko tayari sasa kufanya zoezi linalofuata ikiwemo kukabidhi hilo gari. Asanteni sana.
Na mtazamaji wa TBC1, kama ambavyo umeweza kumsikia na kumtazama pia Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro akizungumza mengi katika zoezi hili la utiaji saini wa hati ya makubaliano kati ya Wizara ya Katiba na Sheria pamoja na Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS. Amezungumza vitu vingi, kubwa zaidi ambalo ameweza kulizungumza ni kuhusiana na swala zima la mahusiano mazuri kati ya TLS na wizara hiyo ya Katiba na Sheria ili kuweza kufanya kazi kwa pamoja na kuweza kuwahudumia Watanzania kwa vile ambavyo kama serikali inavyohitaji. Sasa zoezi hilo la utiaji saini hati ya makubaliano limeweza kukamilika na sasa hivi tunakwenda kutazama zoezi jingine la makabidhiano pia ya gari ambalo waziri atalikabidhi kuhakikisha kwamba linakwenda kutoa huduma hiyo ya kisheria kwa wananchi, na TLS watakwenda kulitumia kwa ajili ya kutoa huduma hiyo ambayo serikali kupitia wizara yake ya Katiba na Sheria imedhamiria kuhakikisha kwamba huduma hii bora inawafikia wananchi kote nchini bila ya kujali wapo eneo gani. Ni gari ya kisasa kabisa, utakuja kuiona hapo. Kwanza zoezi hilo la makabidhiano, hapo namuona waziri Dr. Damas Ndumbaro akiongozana na naibu waziri pamoja na wanachama kutoka TLS kwa pamoja wakija katika zoezi hili la mwisho sasa la ukabidhi gari kwa TLS kwa ajili ya matumizi haya.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.